Yes, katika zile story kubwa ambazo nimekuandalia leo tunaanza na Tunda pamoja na Whozu. Of course tunasema it's the new celebrity couple in Bongo, right? Wana trend na weekend hii of course ilikuwa ni private birthday lunch ya Tunda ambapo tulimwona of course ukaribu wa Tunda na Whozu kwenye party hiyo. Tulizungumza pia na Tunda na akasema kwamba Whozu sio kama wanaume wengine ambao ameshakuwa nao. This time anachotaka kutoka kwa Whozu ni kuwa na familia naye. Anadai kwamba amejuana na Whozu toka wakiwa wadogo, kumbe walisoma shule moja ya primary, kwao ni washikaji na wanajuana. At the same time pia Tunda amethibitisha kwamba kwa sasa amefikisha umri wa miaka 23. Happy belated birthday to Tunda. Leo kwenye E-News tuko naye.
Nimeshikwa na kipururu mama, kwangu kipa nataka goli, nikapake kiputururu mama, kwenye bedi sama goli. Lala ameshiba nataka kulala, basi leta mto lala.
Katika yako, amini, katika maisha yako na kufikisha miaka yako 23, bado ni msichana mdogo sana, lakini umeonekana ni msichana mwenye uwezo mkubwa zaidi. Inapelekana na nini? Kitu gani kimetokea hapo kuonekana ni msichana mwenye uwezo zaidi wa kipesa na maisha mengine?
Unajua kila mtu na jinsi ambavyo anajitengenezea nani, I mean, nimekuwa mtu ambaye nimejitengenezea profile yangu tokea nipo mdogo kwamba yani kama mtu fulani mwenye pesa, hata kama sina hela, nilikuwanga natamani sana siku moja kuwa mtu yani boss material, unajua. Kwa hiyo tokea nakuwa hivi nikaanza kujiita boss baby na nini na nini, zile ikanitengenezea profile yangu kama mtu fulani hivi ambaye anajiweza sana na nini, hata kama ni kawaida, nipo kawaida, lakini kwa kila mtu ana jinsi ambavyo anapenda profile yake iwe. Yeah, that's
Umefikisha miaka 23 hapo. Ndoto zako, maisha ambayo unayaishi sasa ni yale ambayo umekuwa ukiyatazamia miaka ya nyuma, au kuna maisha zaidi ya hapa ambayo unaona Tunda bado sijafikia yale malengo yangu?
bado sana. Yani kama safari, yani kama tunaenda Moshi, yani ndio kwanza tupo Chalinze.
Tunataka tuoji nini vyanzo vyako vya mapato?
Siwezi kusema vyanzo vyangu vya mapato kwa sababu yani siwezi kuzungumzia, lakini na biashara zangu ambazo nafanya ambazo bado hazijawa, yani sijaziweka public na vitu kama hivyo. Yani kiufupi nina maisha mengine kabisa zaidi ya haya unaona kwamba Boss Baby, Cappuccino Tunda na Tunda mwenyewe, yani ambaye nipo. Sio kila kitu ambacho naweza nikaweka wazi mpaka nikiamua. Kama hivi ninavyoamua kwamba nijiweke mnione kama boss. Kwa nikiamua kwamba okay sasa niwe nimeweka hadharani biashara zangu au na vitu ninavyovifanya, itafika muda nitafanya hivyo. Nampenda boyfriend wangu, nampenda sana. Na yani nawish aje kufika sehemu fulani anayotamani kufika, namuombea na natamani nidumu naye, yani hivyo.
Kudumu nayo, amini kudumu naye ndio tamanio lako kubwa zaidi.
Kweli kila mahusiano lazima mtu utamani la kwanza ni kudumu naye, unless kama hampo serious. Lakini kama mpo serious, kitu cha kwanza yani lazima utamani kwamba mfike sehemu fulani, muwe na familia. Kama mwanamke lazima nitamani hivyo vitu, kwa sababu haya mambo mengine yanapita tu. Mwisho wa siku lazima nitataka niwe na mtoto na familia na mume wangu, niolewe, hivyo vitu ambavyo ni vina baraka hata nyumbani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndo na wish hata kwa boyfriend wangu sasa hivi tufikie huko.
Kitu gani ambacho unakipenda kutoka kwa Whozu? Ambacho ukiona unasema wow, hapa nimepata.
Kila kitu, yani napenda Whozu kwa sababu ni mtu kwanza, sijui nisemeje, sitaki kuzungumzia sana, lakini yani uelewe tu kwamba yani kuna vitu, ni vitu vingi, yani mpaka umeona nipo naye nimestick na Whozu, yani tunafanya kazi pamoja, nipo naye, yani ujue kama kuna vitu vingi ambavyo anaendana na mimi na kuna vitu vingi ambavyo nimevipenda sana kutoka kwake. Huko huko kwa kina Whozu ndio huko huko kwetu ni majirani. Kwa hiyo nadhani nikwambia ni majirani itakuwa ni rahisi kuelewa kwamba hata nyumbani kwetu tayari wanamfahamu.
Ni kama uniweke wazi kidogo. Unataka kuniambia Whozu na wewe nyumbani kwenu Arusha huko ni majirani, yani ni nyumba baada ya nyumba fulani.
Moshi. Whozu kwao ni Moshi na mimi kwetu ni Moshi. Kwa hiyo ni majirani. Yani Whozu alipokulia, shule aliyosoma, yani ni yani unaelewa nikwambia majirani, yani ni vitu Na mi Whozu nimeanza kumfahamu tokea primary. Mi nilisoma Moshi kwanza kabla sijahamia Morogoro. Nilisoma shule moja na Whozu kabla sijahama. Kwa hiyo namfahamu. Kwa hiyo nikikwambia kwao napafahamu, kwetu wanapafahamu, tumekuwa wote hivyo tu.
Na wazazi wanafurahia nyinyi mnavyokuwa pamoja kwa sababu mmeanzia toka utotoni?
Sasa mimi siwezi kumsemea mzazi wangu kwamba oh, au mzazi wa Whozu kama nini. Ndio nikakwambia hivyo vitu vikifika muda, kama Mungu akitujalia tukafika huko kwenye ndoa na nini, itafahamika. Lakini sasa hivi siwezi nikasema eti oh, mzazi wangu anafurahi au mamake, no, mimi siwezi kufahamu.
Fanya kama una duku duku duku, kinyume nyume una duku duku duku. Fanya kama una duku